Wafuasi wa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko waliokuwa wanaandamana naye hadi katika makao makuu ya tume ya kukabiliana na ufisadi EACC wamekabiliwa na polisi. Sonko leo alifika katika jumba la Integrity kuhojiwa kuhusu utoaji wa habari zisizo sahihi alipokuwa akipigania ugavana. Pia inadaiwa kuwa aliwahi kuhukumiwa kifungo gerezani na kutoroka katika miaka ya 90. Sonko amekanusha madai hayo yote. Melngendo anatuarifu zaidi.
Leo asubuhi kulikuwa na mshike mshike kwenye barabara ya Milimani nje ya makao makuu ya tume ya EACC wakati gavana wa Nairobi Mike Sonko alipofika kuhojiwa. Inadaiwa Sonko hakuifahamisha EACC kuhusu kesi za uhalifu dhidi yake ambazo zilikuwa kotini wakati alipotaka aidhinishwe agombee ugavana wa Nairobi. Hata hivyo, Sonko leo alihakikisha hawachi nyuma wafuasi wake. Lakini wafuasi hao walikabiliwa na polisi. Gavana alirejea katika gari lake huku wafuasi wake wakikabiliana na maafisa wa kupambana na ghasia. Baada ya muda, Sonko alirudi katika makao makuu ya EACC ambako agombana na mwanahabari. Mpiga picha Collins Kweu wa Standard alishambuliwa pamoja na Jeff Angote wa Nation, Steve Shitera wa Citizen na Joseph Wakumu wa Milele FM baada ya polisi kuwarushia vitoa machozi. Baraza la vyombo vya habari nchini limelaani tukio hilo na kulaumu maafisa wa usalama na gavana kwa kuwahangaisha wanahabari.
I found myself being beaten by several people, and I could not know who exactly was beating me. And in actual sense, I had done no crime.
Mike Sonko alihojiwa kwa saa kadhaa na wapelelezi wa EACC alipoandikisha taarifa kuhusu madai kuwa alishtakiwa katika mahakama ya Mombasa kwa kutayarisha stakabadhi bila idhini. Machi mwaka wa 98 alihukumiwa faini ya shilingi 200,000 na aliposhindwa kulipa alifungwa miezi 6 gerezani Shimo la Tewa. Pia inadaiwa katika mwaka huo alihukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kushinda kulipa faini ya shilingi nusu milioni.
I said no. Why? There is a difference between conviction and sentencing. I have not undergone any trial kwa kesi zangu hata moja. There is no case ambayo imeniconvict mimi kama governor wa Nairobi. Hakuna.
Mike Sonko yuko huru kwa sasa, lakini akipatikana na hatia ya kutoa habari za uongo kwa EACC huenda akafungwa miaka 5 gerezani au apigwe faini ya shilingi milioni 5. Mel Miendo, NTV.